Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea kukumbushana yale mambo ambayo yanaonyesha umuhimu na fadhila kubwa zilizopo katika ibada ya hija. Ndugu yangu Muislam, moja katika faida au katika fadhila zinazopatikana ndani ya ibada hii ya hija ni kwamba Muislamu anayetekeleza ibada hii ya hija anahuisha ile ahadi iliyopo kati yake yeye na Mola wake kabisa. Kama tulivyoona vipengele vya imani, jinsi madrasa ya kiimani unajikuta imani na inapanda, imani inapata nguvu, na katika hali hii unajikuta kabisa moja kwa moja unaanza kumwahidi Mola wako kwamba utayafanya yale anayoyataka na utaacha yale asiyoyataka. Mtu yoyote anayekwenda hija lazima tu atatia nia ya kuendelea kufanya kheri. Mimi nilishawahi kukutana na baadhi ya watu ambao tunasema kwamba ni watu wa kawaida, ni Waislamu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini si watu labda kama watu wanavyofahamu, labda si mashehe wala si maustadhi, ni watu tu, watu wana shughuli zao, wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Watu walifikia sehemu wao wenyewe wamekaa wanaambiana kwamba jamani, hebu sasa hivi tubadilike. Baada ya kumaliza ibada ya hija, hapo tayari watu washamaliza, wameshaondoka maeneo ya Mina, watu wako katika maeneo ya mjini Maka kujiandaa na safari. Watu wanakumbushana na watu wanaambiana kwamba jamani, hebu tubadilikeni. Hii nini? Imani zimepanda, watu wanajadid ahadi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaanza wanaitengeneza upya ahadi yao na Mola wao. Jambo hili unaweza ukalipata sehemu nyingine, lakini sehemu ambayo unaweza ukalipata kwa urahisi na kwa nguvu kubwa ni katika ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, inawezekana unajihisi kwamba una kasoro kasoro za kibinadamu ambazo zinakujia, unamwasi Mwenyezi Mungu na kila unapotaka kupambana nazo na unajihisi kwamba labda kuna ugumu fulani. Ndugu yangu Muislamu, hebu nenda katekeleze ibada ya hija. Nenda katekeleze, alafu utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi atakavyokusaidia katika kupandisha imani yako na kuweza kuanza upya maisha yako na kuacha na kuweza kupata nguvu ya kuacha yale ambayo unayafanya ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo ambayo yanaonyesha fadhila za ibada ya hija ni kwamba mtu anapokuwa katika maeneo ya kutekeleza ibada ya hija anaipata ile fursa ya kufanya tauba ya kikweli. Siku zote mashekhe wanapozungumza kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatuhimiza sana kufanya tauba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha jambo hili kwa msisitizo mkubwa sana, akiwakumbusha wanadamu kwamba kila mtu upo uwezekano wa kufanya makosa, lakini bora ya wale wanaokosea ni wale wanaoomba msamaha. Kwa hiyo moja katika vitu vya msingi na vya muhimu sana katika maisha ya Muislamu ni kufanya tauba, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya makosa mbalimbali aliyoyafanya. Jambo hili Muislamu atakiwa kila siku, kila mara awe analifanya, yuko ndani ya hija au nje ya hija. Lakini ule moyo kukuta kwamba uko katika maandalizi ya kuweza kufanya tauba katika ibada ya hija, moyo unakuwa katika maandalizi makubwa sana ya kufanya ibada ya tauba kuliko sehemu nyingine yoyote. Yote ni kulingana na yale mazingira ya ibada hii ya hija jinsi yalivyo. Utaona watu kutoka maeneo tofauti, utaona watu ambao wewe kwa akili yako usingeweza kufikiria kabisa kwamba katika jamii ya Kiislamu kuna watu wa aina hii. Utakutana nao. Unaweza kukutana na watu ambao pengine ilikuwa wewe kwako ni shida, yani hata kusikia sauti yake, achilia mbali kumuona. Kuna watu yani huwezi kumuona kirahisi, lakini ukienda katika ibada hii ya hija unakutana naye, ni mtu wa kawaida tu, wewe na yeye mnafanana, kiasi ambacho mambo ya namna hii, haya mazingira yanakufanya Muislamu yani unarudi nyuma na kukumbuka maisha uliokuwa unaishi na kukumbuka mambo mbalimbali ambayo ulikuwa unayafanya, na kujihisi kabisa kwamba sasa uko katika eneo jingine kabisa tofauti. Na hapa ndipo ambapo Muislamu ni rahisi sana kujikuta kwamba anarudi kwa Mola wake na kuomba msamaha juu ya makosa ambayo ameyafanya. Kwa ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa tusipoteze. Wale watu ambao wana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija, hakuna sababu ndugu yangu Muislamu kuendelea kutia tarehe siku hadi siku. Fanya maamuzi, nenda, ni jambo la muda mfupi sana. Kazi yako haitapotea kwa sababu ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fuata utaratibu wa kiutawala ndani ya kazi yako, uweze kupata ruhusa ya halali kabisa kwa mwajiri wako, uende ukatekeleze ibada ya hija. Lakini vitisho vingine wewe usiviogope. Ukishafuata ule utaratibu wa kawaida wewe basi usijali kitu kingine, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mfanya biashara, inawezekana ukapata mtihani kwamba kila inapokuja kipindi cha hija ndiyo biashara yako inachanganya, unaogopa kuiacha. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye anakufungulia biashara yako katika kipindi hiki anao uwezo wa kufungulia biashara hiyo katika kipindi kingine. Fanya maamuzi ya kikweli kabisa, nenda katekeleze ibada ya hija na ufahamu kwamba anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba utarudi kutoka katika ibada yako na utakuja kufanya biashara yako, na biashara yako itakuwa nzuri zaidi ya vile ilivyokuwa. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, haya ni mambo madogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitu ambavyo vinatuonyesha fadhila na umuhimu wa ibada ya hija ni kwamba ndani ya ibada ya hija kuna hali ya Muislamu kudhihirisha ule utumwa wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unapokwenda kutekeleza ibada ya hija unajikuta kabisa kwamba ule kwamba wewe ni mja umeumbwa, ile maana ya uja inakujia pale katika maeneo yale kulingana na mazingira. Unajihisi kabisa kwamba kweli hata kama ulikuwa na kiburi kiburi fulani labda cha pesa au cha utawala au cha nini, lakini ukifika maeneo yale unajihisi kwamba mimi kweli ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utawakuta hata wale watu ambao wana vyeo vikubwa vya kidunia, marais wa nchi, mawaziri, wanapofika pale wanakuwa watu wa kawaida, hata kama watawekewa ulinzi kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, watawekewa ulinzi, watawekewa mazingira maalum, lakini bado katika utekelezaji wa ile ibada atavaa kama anavyovaa mtu mwingine, atayafanya yale yote anafanya mtu mwingine, hata kama yeye atapelekwa na ving'ora, atapelekwa, lakini anaenda kutupa mawe na yeye pale katika vile vikuta ambavyo mimi na wewe na sisi tunakwenda kutupa. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba ile maana ya uja imedhihiri, kwa sababu umekaa wewe na wale ambao walikuwa wanakuongoza, ambao pengine ulikuwa unaogopa, nyote mnamuelekea mmoja. Ndugu yangu Muislamu, hii maana hebu usiiache, hebu itafute, nenda kahisi ladha ya utumwa wako mbele ya Mola wako. Lakini pia ibada ya hija inakusaidia wewe kujiona au ile neema uliyokuwa nayo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudhihiri katika maisha yako. Unaweza ukahisi kwamba huna, yani neema ulionao ni ndogo sana ukilinganisha na neema za watu wengine, lakini utakwenda kutekeleza ibada hii ya hija unaweza ukajikuta kwamba ile maana halisi ya neema ulizokuwa nazo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaziona pale, japokuwa pengine magari yako na biashara zako umeziacha nyumbani, lakini ukifika pale kwenye hija ndio, yani kwa ile kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na mambo mbalimbali yanayokusaidia kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale mazingira ya kuona watu tofauti tofauti, unaihisi ile neema na ladha yake. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, ukienda katika maeneo ya hija utakwenda kukutana na watu, pengine unakwenda kukutana na walemavu ambao hujawahi kuona ulemavu wa namna hiyo. Unakwenda kumuona mtu ana zile dalili za hali ngumu ya kimaisha, mpaka yani wewe ukimuona tu kwa sura tu unamjua kwamba huyu mtu ana hali ngumu za kimaisha, kiasi ambacho yani wewe utafikia wakati unajihisi kabisa kwamba kweli wewe unayo neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ile kadhia ya kwamba watu waangalie wa chini yao wasiangalie wa juu yao, ukifika hija utaiona moja kwa moja. Yaani utahisi kabisa kwamba kweli mimi niko katika nafasi gani katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, faida au fadhila zinazopatikana katika ibada ya hija ni nyingi, ni nyingi, hazihesabiki. Lakini insha Allah tuendelee kukumbushana zile ambazo tutazikumbuka ili Muislamu uweze kuhisi ile faida na maana na umuhimu wa ibada hii ya hija. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kufikia hapa kwa leo naomba tutie nanga. Insha Allah tukutane katika kipindi kingine ili tuweze kuja kuendelea kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada hii ya hija. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إن كان الندم على الذنب توبة، فإني وعزتك